Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Karima Story kuwa amesema kwamba Paula bwana hakupaswa kwenda Zanzibar, kwenda kula bata pamoja na mama yake, so akasema kwamba Paula na Zuu angekuwa tu anabaki nyumbani ili tuepuke lawama za baadaye, kwa sababu hii hapa hivi ni hatari sana, wakubwa tu ndo wataelewa.
Okay. Wataelewa.
Na sisi tukasema kwamba inawezekana kitu ambacho Karima Story alikuwa anamaanisha ni kwamba labda kuna some moments ambazo mama na baba wanakuwa wanazipitia sometime hawazifanyi katika hali fulani ambayo ni tulivu, kwa sababu kuna watoto.
Watoto.
Kwa unakuta labda hata wanataka labda kupiga picha huko na kiss au sehemu yoyote, hata kama hawataki kupiga picha labda wako kwenye mazingira fulani hivi ya upepo. So unajua kule ni bahari.
Ile na show love yani ile.
Kwa sehemu fulani ya upepo, kwa unakuta umemkumbatia mwenzako nini, mnabadilishana pale joto, mnaapa hata viapo vya damu.
Kimahaba.
Sasa mnaweza mnakuta hivyo vitu havifanyi katika hali fulani ya utulivu, kwa sababu mtoto yuko pale anatoa jicho kweli kweli.
Kwa mtoto anamtoa jicho. Kwa sababu na yeye anaangalia mara mama, mwambie baba Harmonize mtoto analia.
Inakuwa sio poa.
Sio fresh.
Sasa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Mama Zuu chomoa betri, mama sema mtoto ni wanyange na sio wa kwake. Kwa nini? Kwa nini ushindwe?
Nani tena?
Wanamwambia eti Mama Zuu achomoe betri. Anasema yule mtoto sio Harmonize, ni wanyange.
Asa mtoto sio Harmonize. Kama usitake, kwa sababu jana nasema kwamba usitake niongee vitu ambavyo sikutakiwa kuongea. Ongea sasa mama. Au tuamini yale ya sala kwamba yule mtoto sio Harmonize.
Huyu sasa kwamba kumbe alikuwa na mdada, kwamba kumbe alikuwa na dada. Sasa Mama Zuu tulia, mtoto analelewa vizuri. Si unaona kabisa anacheka, anaonekana yuko wazi kwamba ameshiba vizuri na pampa zikavaa. So kae kwa kutulia bibie, japo maumivu ya wivu ni lazima.
Anaumia.
Kwamba ukimwona mtoto anacheka manake tumbo yuko safi, ameshiba, pampers amevaa, manake mkojo haumuwashi, yuko safi.
Alikuwa anasingizia mmebeba, mmempeka Zanzibar, mmebeba pampa za vitu vidogo vidogo kama vile vya kununua tu chap.
Anasema mnajua chakula anachopenda.
Anachokula. Jamani, katoto kadogo kanapenda, anaena vitu vya kupenda, na yeye anapenda bado mdogo hivyo.
Mtoto wa Kitanzania mnaanza kumpa vyakula.
Hiyo mtoto ya anakula hata miogo, piga miogo migumu kama mabetri, piga kila kitu chochote, yani tembea utakachokuta mbele ya safari.
Kula chakula chochote. Sisi tumekulia maisha fulani hivi amazing.
Kutana na uji wa yani wewe kila kitu unakula yani. Mtoto unajua anachokipenda. Katoto kishaanza kuchagua na kuchagua vitu kadogo hivyo. Sisi kushakuwa ndo unajua mimi sipendi kula wali, mimi sipendi kula samaki. Yani unakuwa unachagua kidogo kisha lakini mtoto mdogo anatembea na kila kitu.
Kweli. Huyu hapa mwingine akasema kwamba Karima Story utakuwa mchawi wewe, na ulisema Paula na Zuu washakuwa ndugu. Kwa sababu kwamba ndio maana Mama Zuu inamchoma sana akiona mwanae yupo kwenye familia. Kwa sababu kwamba Mama Zuu limemshuka kama mlevi siku ya pili. Kwa sababu kwamba Paula ndo nini namuona yuko trending number 2 bwana. Kwa sababu kwamba familia imependeza kwa kweli. Kwa sababu kwamba mtoto anayeumwa hawagi hivyo hata awe mtundu. Siku mtoto akiumwa ni anaogopa kwamba ni anapooza hatari. Mama Zuu acha wivu. Anasema kwamba mtoto wa watu aliraha bwana.
Kwamba wamama wameshaingilia kati ugo.
Kwamba hata kama mtoto awe mtundu kivipi, lakini akishaumwa lazima anapooza.
Akiwa anaumwa anapoa, anapoa kabisa, anakuwa hana nyimbo tunasema, yani hana la kufanya. Kusema anasema sijielewelewi, anashinda tu kuambia lakini hana furaha.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba Paula lazima ampende Zuu, maana kwa mama yake yupo mwenyewe. Kwa sababu kwamba yani kuibiwa simu na watu wa panaona ameanza kuandika matusi. Kwa sababu kwamba kuna uwezekano walikuwa kuku. Kuna uwezekano wa kuliwa kuku na mayai yake.
Mambo.
Kwa sababu kwamba mama na mwana kuleni raha, pesa ipo ya kutumia. Hakuna raha kama, anasema kwamba hakuna raha kama nini. Konde alikuwa single muda, kwamba Konde alikuwa single muda Kajala yupo, hatokosa mtaji wa milioni 100. Kwamba unamuelewa hapo hivi?
Konde alikuwa single.
Kwamba mama na mwana kuleni raha, pesa ipo ya kutumia, hakuna raha kama nini. Sasa sijui ana maana gani kwamba hakuna raha kama nini.
Konde alikuwa single muda mrefu.
Anasema kwamba Konde alikuwa single muda, kwamba alikuwa single muda Kajala hapo Hutokosa mtaji wa milioni 100.
Okay, kwamba kwenda kwa Harmonize maanake kwa sababu Harmonize alikuwa single, lakini hakuwa single. Sasa alikuwa na Sala juzi kati tu hapo.
Alikuwa na mke. Hata sijamuelewa huyo amechanganya changanya kidogo.
Kwa maana yake anasema atakuja muda sio mrefu, Kajala anaweza kupata mtaji wa milioni 100 kama kina Olipo alipewa milioni 30 na ndo kwanza kijana alikuwa ni mpambanaji, anapambana. Kwa sasa hivi kidogo huenda ameshazi make ana pesa za kutosha, akampiga hata milioni 100 hapo kwa mtaji kwamba
Unaweza kashangaa sasa hivi Kajala katulia kwenye shop moja la hatari. Au akafungua kitu kimoja cha hatari.
Mimi naomba wadumu kwa sababu unajua tena ni unajua sio haileti picha nzuri kwamba leo wapo wote afu tena ushangaa ndani ya miezi miwili washapigana chini.
Wanaachana.
Sasa maisha mastaa yanakuwa ni changamoto sana.
Huyu hapa anasema kwamba hivi kweli P-Funk kaona hili swala na amenyamaza kimya. Mimi siamini kweli kweli, naogopa.
Sasa P-Funk kitambo sana yule. P-Funk sashaga chana.
Alishaachana na Kajala bwana.
Kweli.
Huyu mwingine akasema kwamba kumbe alikuwa hacheki sababu alikuwa hajazoea sura ile ya baba kukutana na sura kwamba ngavu mwenzake kamchangamsha hadi raha. Unamuelewa?
Kwamba alikuwa cheki kwa sababu sura ya baba.
Okay.
Lakini akakutana na sura angavu, yani yenye nuru, ina tabasamu kama ya kina Paula.
Okay.
Ndio maana naye katabasamu.
Sasa kwamba kwani Wambea hamjaona Paula kwenye hiyo pochi? Yupo nyuma ya Kajala. Anasema kwamba kwani Wambea hamjamuona Paula kwenye hiyo picha? Yupo nyuma hapa, yuko nyuma ya Kajala. Kwenye ile picha ambayo anatembea.
Ile picha za kwanza zile. Zile za kwanza zile.
Paula alikuwa anaonekana?
Alikuwa haonekani vizuri hata.
Alikuwa haonekani bwana. Kwa sasa kwamba hatimaye kacheka kwa lazima na amesema hataki. Akisema amesema hafuti.
Na ni mtoto.
Mtoto alikuwa anasema sitaki.
Kwa sema sitaki. Kwa mama
Sijui kwa nini hutaki? Sitaki. Unajua kale katoto kanaonekana kana furaha sana.
Kana furaha sasa hivi. Mamake akiangalia anamuona muuma ajisikia vibaya sana. Da. Kwa nini sasa nafanyeje sasa ndo baba ameshaamua. Hamna namna. Kwa sasa hivi naamini hasira zimeshamshuka. Kwa sababu alikuwa anasema mtoto anaumwa nini, na hasira zimeshamshuka tu jana labda ali panic. Watu ndio wakasema wivu wa mapenzi unamsumbua. Watu wakasema baada ya kuachana na Sala yeye labda alihisi atakuja atafuatwa yeye kwa sababu ni mzazi mwenzie na Harmonize. Kwa wivu baada ya kumwona Harmonize naye ame move on akaenda kwa Kajala, alafu tena akamchukua na mtoto, anajisikia vibaya sasa. Anasema ni mimi yani ndio ananifanyia hivi yani kweli eh. Wivu ndio unamsumbua.
Kweli.
Lakini sometimes sio wivu, uchungu na wa mtoto wake.
Chungu. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.